Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Bwana Saidi Yakubu, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Bi Fatma Hamadi Rajab, Katibu Mkuu, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Bwana Leodegar Tenga, Mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa, Bwana Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, Bi Neema Msitha, Katibu Mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa, Mhandisi Hersi Ali Saidi, Rais wa Dar es Salaam Young Africans, viongozi wa bodi ya wakurugenzi wa timu ya Dar es Salaam Young Africans Sports Club, benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africans Sports Club wakiongozwa na kocha mkuu mwalimu wa mpira Mohamed Nasreddine Nabi, wachezaji wa Yanga wakiongozwa na nahodha ndugu yangu Bakari Nondo Mwamnyeto, waheshimiwa wabunge, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, wanachama wa timu ya Yanga, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa asante kwa mwaliko huu. Hii mialiko ya Ikulu haiji kila siku, na naona baadhi ya rafiki zangu hapa wametoa zile suti zao wanazozitegemea kabisa. Kwa mfano makamu wa rais wa Yanga sijawahi kumuona na hiyo. Mheshimiwa Rais, nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia zawadi ya uzima na afya na kutuwezesha wote leo hii kukutana hapa Ikulu baada ya safari ya timu yetu ya Yanga kutoka nchini Algeria kwenye mechi ya pili ya fainali ya kombe la shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Mheshimiwa Rais, msafara wa Yanga uliokwenda kwa ndege uliotupatia, narudia, kwa ndege uliotupatia, uliongozwa na Mheshimiwa Balozi Daktari Pindi Hazara Chana mbunge, ambaye kutokana na uwasilishaji wa bajeti ya wizara yetu hapo kesho mjini Dodoma ameshindwa kuhudhuria sherehe hii. Kwa hivyo anaomba uchukue udhuru wake na mimi naliwasilisha hilo kwako Mheshimiwa Rais. Hata sisi viongozi wengine wa wizara tuna safari ya alfajiri na nasali hapa kimoyomoyo, ndugu yangu Matindi asipatwe na tatizo lolote isije kwa balaa tena. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kipekee kwa niaba ya wanamichezo wote nchini kukushukuru sana kwa mchango wako wa maendeleo makubwa kwenye sekta ya michezo nchini ambayo Watanzania tunajivunia katika kipindi chako cha uongozi. Hakika wanamichezo tunakushukuru sana na tunaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda na kukujalia uzima kwa manufaa ya taifa letu pendwa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa takwimu za haraka katika michuano ya kimataifa umevisaidia vilabu kwa kiasi kikubwa. Umetoa motisha na hamasa kubwa, na jumla ya magoli 26 yaliyofungwa na vilabu vya Yanga na Simba kwa utaratibu wa kulipa magoli kwa kiasi cha shilingi milioni 5 kisha milioni 10 na baadaye kupanda dau hadi milioni 20. Jumla ya kiasi cha shilingi milioni 190 umekitoa kusaidia vilabu vyetu kama motisha. Mheshimiwa Rais, kwa sauti kubwa kabisa tunakushukuru sana. Hii ni motisha kubwa na ina maana kubwa sana kwa wanamichezo wa nchi hii. Mheshimiwa Rais, kama hiyo haitoshi, umeipa heshima kubwa klabu ya Yanga na jamii ya wanamichezo kwa ujumla kwa kutoa ndege maalum iliyowapeleka jumla ya watu 252 ambao ni viongozi, benchi la ufundi, wachezaji, baraza la wadhamini na mashabiki wa timu yetu wakiwemo wabunge wenzangu kama walivyotambulishwa na katibu mkuu hapo awali. Hii iliongeza hamasa sana Mheshimiwa Rais na wanamichezo kutambua kuwa upo nao na serikali yao ipo nao. Nina imani motisha ulizotoa Mheshimiwa Rais zimechangia pakubwa katika kuipa klabu ya Yanga heshima kubwa katika mashindano hayo. Wamekuwa pili, lakini mshindi wa kwanza cha moto amekiona, cha mtema kuni amekipata. Huku mtaani watoto wako tungesema hakuna rangi wameacha ona. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, ni kushukuru pia kwa lugha ya kimtaani kwa machale uliokuwa nayo, kwa sababu mechi mbili za mwisho za ugenini za Yanga, moja ilichezwa South Africa na nyingine ilichezwa Algeria.
Mimi nilikwenda South Africa mwenyewe na ile ilikuwa operation ya kijeshi kusema ukweli. Sasa machale uliokuwa nayo Mheshimiwa Rais, ambayo nilikuwa nayasema ni kutupangia wanajeshi kama mabalozi wa Tanzania kwenye nchi mbili hizi kabla hata ya Yanga kufuzu kucheza nusu fainali na fainali. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa nimshukuru mabalozi wetu Major General Retired Gaudens Milanzi aliyepo South Africa na Major General mstaafu Jacob Kingu aliyoko Algeria. Mheshimiwa Rais, kweli kabisa msaada walioipa timu yetu ya Yanga, ushirikiano mkubwa waliotoa kwa namna moja ama nyingine ulichangia ushindi na kufika hapo ilipofika timu ya Dar es Salaam Young Africans. Mheshimiwa Rais, niwashukuru sana viongozi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na Bodi ya Ligi kwa kuendelea kushirikiana na serikali katika maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu nchini. Na hali kadhalika niwashukuru pia viongozi wa timu ya Dar es Salaam Young Africans chini ya uongozi wa Rais ndugu yangu mkandarasi mhandisi Hersi Ali Saidi kwa jitihada ambazo wamekuwa wakizifanya katika maendeleo ya timu hii, ikiwa ni pamoja na kutengeneza mahusiano na vilabu mbalimbali vya nje kwa manufaa ya taifa. Hongera sana engineer. Mheshimiwa Rais, moja kati ya mafanikio aliyoyathibitisha ni pamoja na kufanikiwa kufanya usajili wa wachezaji wenye uwezo waliotoa mchango mkubwa katika mechi za kimataifa na kushirikiana na wanachama na wadau mbalimbali na kupeleka timu kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na kufika hatua fainali ya kombe la shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF na kuwa mshindi wa pili kikanuni na mwisho kupatiwa zawadi ya dola za Kimarekani milioni 1. Mheshimiwa Rais, niendelee kuwashukuru viongozi wa Yanga kwa kuendeleza maono ya waasisi wa klabu yao ambayo ilianza toka mwaka 1935, lakini leo hii bado tunaiona Yanga kwa sababu viongozi na wadau wakiwemo viongozi, wachezaji, makocha na wanachama ambao walioitumikia klabu hii kuwa hai kuwepo hadi leo kwa miaka 68 sasa. Hizi ni juhudi kubwa zimefanya na viongozi hao na wanastahili heshima kubwa kusema ukweli. Mheshimiwa Rais, pia kupitia mwendelezo huo wa kushiriki katika ligi ya soka Tanzania bara, ndio maana timu hii inaweza sasa kujiita mabingwa wa kihistoria kwa kuchukua ubingwa mara 29, zaidi ya timu yoyote toka ligi hii ilipoanza mwaka 1965. Na tunawapongeza sana viongozi na wanachama waliotangulia kwa kuweka msingi wa utamaduni na umoja na upendo na ushirikiano kati ya Yanga na timu nyingine zote ambazo zipo katika nchi yetu. Na kusema kweli, utani wa jadi ni jambo ambalo lina manufaa makubwa sana. Mimi katika wiki mbili hizi, Mheshimiwa Rais, nimekuwa sina upande, niko katikati. Hawataki, hawawezi kuamini hawa mabwana. Lakini nimekuwa sina upande na nimekuwa nikicheka vioja vya pande zote mbili. Huyu anasema hili, huyu anasema lile. Lakini ndio starehe yenyewe ya mpira. Hapa utaona kama Simba sasa hivi wako very unreasonable wanapokuwa wanayakataa mafanikio ya Yanga, lakini sio kwamba wanayakataa rohoni kwa sababu hawataki Yanga wafanikiwe, lakini ndio upinzani wa jadi wenyewe, lazima watu wapingane. Kwa hivyo naelewa hata position hii ambayo Yanga wanayo sasa hivi wangekuwa nayo Simba, pengine ungeona vituko zaidi ya hivi, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kukushukuru kwa kuonyesha jitihada za serikali ya awamu ya sita katika maendeleo ya michezo, ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa miundombinu ya michezo na utengenezaji wa mazingira wezeshi wa sekta binafsi kuwekeza katika michezo. Ndio maana leo hii huwezi kuzungumzia mafanikio ya timu ya Yanga ya ligi kuu na mashindano ya kimataifa bila kuitaja kampuni ya GSM ya kaka yangu Ghalib Said Mohamed, ambaye ndo mdhamini mkuu wa timu ya Yanga iliyowekeza na kuwezesha timu kuweza kufanya usajili wa wachezaji wanaokidhi viwango vya kimataifa kama vile Fiston Mayele ambaye amekuwa mfungaji bora wa mashindano haya ya kombe la shirikisho wa mpira wa miguu barani Afrika na personal favorite kwenye mechi ya fainali ya pili Djigui Diarra ambaye amekuwa mchezaji bora katika mechi ya fainali hiyo kule Algeria, na wengine wengi ambao nimewataja hawa wawili kwa sababu ndio walioweza kupata tuzo, lakini wachezaji wote wa Yanga walikuwa vitani kweli kweli, wameletea sifa kubwa nchi yetu na walipigana kila mtu kwa nafasi yake Kuweza kuhakikisha Yanga inapata ushindi katika mechi zao zote iliyosababisha wakafika fainali na kushindwa kikanuni. Mheshimiwa Rais, Yanga hawakufungwa. Yanga wameshindwa tu kuchukua kombe. Leo hii ninapozungumzia ligi ya soka ya Tanzania Bara NBC Premier League, Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa taarifa kutoka Shirikisho la Kimataifa la Historia na Takwimu za Mpira wa Miguu za mwaka 22-23 zinaonyesha ligi yetu kuwa katika nafasi ya 5 kwa ubora Afrika kati ya mataifa 54 wanachama wa CAF. Ubora huu unathibitika kwa ligi yetu kuendelea kuvutia zaidi wadau kutoka mataifa mbalimbali wakiwamo wachezaji, makocha, wataalamu wenye taaluma mbalimbali za michezo na wawekezaji kuendelea kuja Tanzania kuwekeza katika michezo kutokana na mazingira wezeshi ambayo serikali yako mahiri na TFF zimewawezesha kuwa possible. Mheshimiwa Rais, mfano wa wawekezaji hao ni wadhamini kama vile Bwana Ghalib Said Mohamed na wanaendelea kufanya makubwa katika mpira wa miguu wa nchi hii. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru na kuwashukuru wadau wote waliopo na kutoa ahadi kwa wanamichezo kuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi na kuwakaribisha wadau wa sekta binafsi kuwekeza katika miundombinu ya michezo ili kuendana na ukuaji wa kasi yake kidunia ambayo kwa kiasi kikubwa imeonekana kuwa miongoni mwa vyanzo vikuu vya ajira kwa vijana wenye vipaji ya michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu kwa bara la Afrika. Asante sana na washukuru kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa naomba sasa nikukaribisha uzungumze na hadhira hii. Asante sana.